Wakati papa inaita inaita.
Oh.
Ah, Sapna, hoste hoste, Sapna Tiko,
Ah, shate shate. Ah,
Okay.
jamani
mambo
Jambo, mambo.
jamani,
poa mzima?
Mzima.
Ah, Sapna, tumekumisi Sapna, wewe utatutoa roho sisi.
Sapna Sapna jamani, sisi sikukuu Ramadhani kama hii inatakiwa Sapna ya mwanzo unatuita DJ Diblo na Jakaya, njoni kwangu mfuta.
Tuonane kabisa kabisa.
Msijali, nitafika.
Haya bwana, hapa uko live kupitia kipindi cha Wakali Kero,
Okay.
na tulitaka kupiga simu kutaka kujua kwanza, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja, umejipangaje bibi wewe uko kwako?
Futari futari zipo.
Mi namshukuru Mungu, nimejipanga vizuri, lakini pia nimejitayarisha vizuri kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huu mwezi ni tofauti na miezi mingine yote ambayo tunakuwa tunaiona.
Mm, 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 mm,
Umeelewa? Huu ni mwezi ambao kama sisi Waislamu tunatakiwa tuombe toba sana, tufanye ibada kwa wingi na tujitahidi kufanya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukataza.
mm,
Hasa sisi watoto wa kike pia tunatakiwa tuvae mavazi mazuri, kwa sababu unaweza ukavaa kitu ukamtamanisha mwanaume.
mm. Mjistiri
Yes.
kabisa.
Kwa hiyo kupunguza funga yake.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu pia tunatakiwa tuachane navyo, lakini tujitahidi kusoma sana Qur'ani, kwa sababu huu ni mwezi ambao umeshushwa Qur'ani.
Mm. Mashallah. Sapna.
Yes.
Hivyo wewe Sapna, jina lako ile kakuita nani wewe?
Aliyeniita nishamsahau, lakini ni movie ilisababisha niite hivyo.
Ah, kwa hiyo Sapna sio jina lako kumbe.
Movie.
Hapana, jina langu naitwa Nasra Isa.
Hey, hey, hey.
Hey, mazito. Sasa
Yeah, now.
tumepata kuona kwamba raia kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama siku mbili kabla, wanakuwa wanaandikaga sana waraka kwenye mitandao ya kijamii, tunaomba radhi kwa wote tulomkosea na sisi tushawasamehe.
Kwenye simu zao. Hey.
Wewe uliandika wapi? Mbona hatujaona?
Mimi sijaandika
Hujamkera mtu wala hujakerwa mama.
kwa sababu unajua kuna watu wanakuwa wako hivi, wanasubiri labda mwezi wa Ramadhani mimi ndio niombe msamaha.
Mm. Mm.
Hamna. Yaani siku zote wewe unapomkosea mtu unatakiwa uombe msamaha, kwa sababu hujui muda gani utaondoka, na labda utakapokufa utawa na binadamu mwenzako hamsemeshani zaidi ya siku tatu, basi nyote Mungu hatawasamehe na ni moja kwa moja tu motoni.
Ndiyo.
Na hizo aya zipo kwa sababu tumesoma Qur'ani na tunajua.
Mm.
Kwa hiyo lazima mimi nisubiri Ramadhani, jamani, Biblia naomba unisamehe nilipokukosea. Hapana, msamaha unatakiwa uomba siku zote ambazo umekosea. Alafu mtu asisubiri labda mimi nasubiri Ramadhani ndo nikaswali, kwani Mungu yupo mwezi huu tu?
Mm.
Siku zote Allah yupo na tumekuja kwa ajili yake kufanya ibada, hiyo inaelewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi sijaandika waraka sehemu yoyote ile.
Sawa sawa.
Mimi mtu nikimkosea pale pale namuomba msamaha.
Ah, maana maanake sisi tumeyapata kwamba ya chini ya carpet umegombana na Maya, shoga yako mpenzi, rafiki, umegombana na Maya, mna ugomvi mkubwa, ugomvi mzito.
Rafiki. Tukasema da inakuwaje Sapna jamani tena na Maya na Ramadhani.
Ramadhani hii mna ugomvi, hamjasameheana. Ule waraka sijauona kwenye status.
Mimi sina ugomvi naye. Mimi sina ugomvi naye.
Kweli?
Sina ugomvi naye.
Watu waongo, watu waongo.
Jamani, hawana funga. Alafu Sapna,
Abe.
Maya ana watoto wangapi?
Mimi ninayemjua mmoja.
Ambaye babake ni nani?
Na babake kiukweli anamjua mwenyewe, kwa sababu naweza nikasema babake fulani, kumbe babake mtu anajijua.
We bwana naye wewe Ramadhani hii tuambie ukweli wewe.
Sawa we sema ukweli wewe, kulu haki wankana murwa, mambo mazito yote anakwambia.
Sasa mimi nitajuaje wakati watu
Mnaambizana mambo ya ndani nyinyi mashoga wapenzi.
Leo hii baba yake usimjue mtoto wa shoga yako.
Leo hii kweli, astaghfirullah, astaghfirullah.
hamna, mi haniambii siri zake, mi pia siri zangu simwambii.
Kwa hiyo hujawahi kumuona hata jamaa yoyote kuleta leta japo hata Pampers hivi.
Mimi nilisikia tu ana mimba basi hivyo, lakini nikasikia kaolewa.
Kuna nani Sapna?
Yeah. Abe.
Kuna ile ya kishoga shoga ile, shoga yangu yako ka ujauzito kakupa nani? Na maana hujawahi kumuuliza shoga yako wewe?
Hamna, sijawahi kumuuliza kwa sababu ukiwa yake kuna siri kubwa sana.
Mna siri. Nimesikia wewe
Na unaweza.
ulibahatika kuzaa na msanii wewe eti?
Hapana, mimi sina mtoto.
Ah, Sapna wewe, usitutupie jumba bovu Sapna, una mtoto.
Safi, naona mtoto. Au ule ulikuwa ukimbeba beba yule ndo wa Maya?
Sina mtoto.
Ukimposti nani? Hapo unamposti wa Maya.
No, yule ni mtoto wa marehemu shangazi yangu.
Ah, ndo mwanao huyo.
Ndo mwanao huyo.
Ni mdogo wangu.
Hivi kuna wasanii ambao unaweza ukawa unawafahamu ambao wao kama wasanii lakini wamezaa na wasanii wenzi wao watoto. Unaweza ukawajua?
Ah, sijui.
Hey.
Sapna Ramadhani hii.
Au ndo mambo ya wasanii tuachie wenyewe.
Kila mmoja siri yake anaijua mwenyewe. Mimi siwezi kujua siri zao. Unaweza ukapata mimba huku leo ukaenda kwa mwingine ukamwambia kwake.
Tunakushukuru kwa ushirikiano. Haya bwana.
Huyu hana hajazaa sana mtu. Sasa sisi ngoja kwanza.
Wewe ushaolewa uko single?
Pengine sisi tunaweza tukapata riziki zetu.
Mimi sijaolewa.
Umeolewa, tulia Bibi, bibi.
Hajaolewa.
Sijaolewa.
Kwa vilango jimbo halina mwenyewe hilo mama.
Jimbo alina mwenyewe.
Hey.
Halina.
Haya, tutajaribu kuangalia Wakalikero tunafanya fanya vipi kukutana na wewe.
Haya. Vipi? Baba.
Wewe utakutana na muda wako na mimi nitakutana na muda wangu.
Inshallah bwana.
Baba, bana, tusalimie huko japo japo nani eh?
Ni Maya.
Haya, Sapna.
Inshallah nitawasalimia.
Okay. Haya, poa. Huyo ni Sapna tumezungumza naye.
Ni mwigizaji lakini pia ni msanii wa kuimba.
Lakini naona kama katurusha rusha.
Msanii anaficha ficha.
Katurusha rusha. Shoga yako kweli, shoga yako kweli. Usijue kwamba
Nilichomgundua huyu, kauli yake ni yule mtu ambaye mambo ya ngoso mwachie mwenyewe ngoso. Nilichomgundua.
Kaona kwamba kama vile atatangaza siri za watu. Da.
Yeah.
Lakini hii yote kwa sababu tu Maya hakupatikana kwenye simu.
Maya tungempata Maya, tujaribu tena ya mwisho.
Tunamjaribu mwenyewe. Mwenyewe tunamjaribu mwenyewe.
Wewe tujaribu Maya. Unajua Maya tutapata ukweli.
Akipata na huyu itakuwa hapatikani kwa sababu kama ingekuwa yani ingekuwa
Inaita. Au tarehe sana Maya kabadilika akawa Muislamu sana.
ingekuwa wakupokea huyu, manake miskoli zetu kaziona angepiga, lakini
Angepiga ndio tarawih mpaka saa ngapi kwani?
ile saa 6, saa 5, saa 4 au tufanye saa 3:30.
Ala. Haina mwisho.
Ile inategemea na kuchoka kwako.
Tarawih haina mwisho. Oh? Au tarawih mwisho wako ukichoka.
Ukichoka unaruka ukuta unaenda zako nyumbani.
Astaghfirullah Jakaya.
Kwa sababu nishawaona mimi mwenyewe nishawahi kuswali tarawih nikaona ngoma ngumu.
Watukia paka mbovu. Hivi ishe kutokea shehe anaswalisha tarawih mpaka mwisho wa siku anaangalia nyuma mna mtu. Watoto wa maji.
Ukiwa
Yuko peke hapa hapokei huyu.
unasoma zile sura ndefu ndefu.
Watu wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unakuta tu nyuma
Assalamu alaykum. Kabakia mtu mmoja, anakomana huyo mtu mmoja, ataniua huyu.
Anasema we kabaki wewe una imani, kumbe anasubiria mke kake ndo unauswalishia kule mbele.
Aisee, mtihani. Bana, sisi nafikiri tuishie hapa na nafikiri kesho tunaweza tukaja na mada yetu hii kwa ajili ya kupata confirm ya wasanii walozaa na wasanii raia wa kawaida, vitu kama hizo.
Kuhusiana na wasanii wenzi wao.
Lakini sisi tuliowapata chini ya carpet ni hayo ya Maya kuhusiana na habari ya kuzaa na msanii wa kizazi kipya hapa hapa nyumbani, japokuwa hajapokea simu, mwana vizuri lakini sio mbaya.
Na msanii japokuwa da I say.
Mimi naitwa DJ Diblo, niko na mwanangu anaitwa
Mamen Jakaya Jakabi Jaka mtoto wa tajiri.
Jiri. We usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter, Facebook, like na TikTok.
Okay.
Mimi natumia jina la DJ Diblo
Mimi na unaandika pale Jakaya Jakabi ukiwa unaacha nafasi afu unaingia huko ndani tunaonana fresh.
Jakabi. Ewa. Utapataga hizi show zote na malinki ni tutakuwa tunarusha kwenye grupu. Namba yetu ya grupu ipo ya Wakalikero, tutatajia au sio bwana, kupitia 0756 033 456 au
Okay, tutawatajia. Okay. Au 0657 60 18 71.
71.
Unatuma message kwanza unasema niunge.
Niunge kwenye grupu la Wakalikero, tunakuunga.
Afu baadaye ndo tunakuunga. Unakuwa mkerokero na wewe. Kama una chochote kile ambacho unahisi ni kero, unatumwagia sisi, unatuambia bwana kuna 1 2 3, sisi tunapeleka kwa hewani huko.
Unatumwagia hapo, peleka kwa hewani, ndo manake.
Au vipi bwana? Bana poa, ina noma.
Tukutane kesho.
Tutarudi baadaye kesho.
Kesho.
Kesho. Bana poa.